Yes, Wamboi, you are very intelligent. You are very intelligent. Nashukuru sana Wamboi. Nikiona uso wenye furaha, nikiona mtu ametabasamu, ameweza kuona ni wapi anatoka na ni wapi anaelekea, ndio raha yangu hii. Wamboi, amongst the wasichana ambao wako so intelligent, you are one of them. Yaani umeweza kukaa chini out of huku kuzungumziwa simu mingi encouragement, ukaona it's okay. Kikweli Senior Dave amenisaidia. And that is what you have just said. Na hiyo ndio nilikuwa naongea nayo jana and I talked to you. That is it. And let me tell you, Wamboi, you are intelligent na you have a vision. Na mahali unakoelekea ni mbali sana. Katika hii field, katika hii net ambayo umeweza kupatiwa na Senior Dave, wewe rusha neti baharini, rusha neti baharini, samaki utakaofua, utafua samaki, utafua samaki, utajaribu kupepa mpaka uite marafiki, njoo mnisaidie kupepa. I tell you, nimefurahi sana Wamboi, mpaka unachukua Biblia unasomea watu sasa, unawaambia through the word of God, na Mungu ndiye anakupigania. That is what we stand for. And that is what Senior Dave is standing for. Na hicho tu ndicho kinachotuongoza siku baada ya nyingine, kinachotufungulia milango na madirisha ya mbingu na ya dunia hii. Tunasimamishwa na neno la Mungu. Sasa Wamboi, I'm happy for you. Hiki ambacho umekifanya na hiyo step ambayo umetake, it's a very wonderful step. Wamboi, be encouraged to move on despite the environment, despite yale mambo ambayo yako karibu na wewe hapa na pale, you will make it. Na kile kitu ambacho kimenifurahisha, don't assume what Senior Dave gave you. Manake Senior Dave, yani kuna venye tunaweza tukasema ni mtu ambayo Mungu anamuongoza na kile chenye anafanya. Right now unasema you are shooting using a phone that you were given by Senior Dave, na alikupatia hiyo simu akakwambia take this one time it may help you. Unataka kuniambia Senior Dave alikuwa amepanga haya yote mpaka akajua one time utakuwa unahitaji hiyo sio video uweze kushoot a video kama hiyo ya juzi na hii ya leo uiweke kwa mtandao? Did he plan that? No. It is just a coincidence, na Mungu ndiye anayeongoza mambo. Wamboi, na wewe ambaye unaangalia video hii, jua hivi kuanzia leo, chochote kile kinachofanyika duniani hakifanyiki just for granted. It has a reason to why kinafanyika. Anything inachofanyika kiko na sababu, ni kwa nini kinafanyika na ni kwa nini kinafanyika at that particular time. Don't question God. Mungu ni mtu mwenye ako na mipangilio, ni mtu mwenye, ukisoma Biblia inatuambia Mungu ako na mipango na mipango yake kwetu is just plans of prosperity. Wamboi, you will prosper in Jesus name. Mshikilie Mungu hivyo vile umebeba Biblia na ukasema huyu Mungu ndio unamwamini na ndio unaamini utasonga mbele ukimshikilia. That's right. Utaenda mbele, utaenda mbele mpaka utashangaa. Na hawa mafansi wa Senior Dave, hawa mafansi wetu, hawa mafansi tunajua ni wa Senior Dave. The same way ambayo umeweza kutambua. Na wewe sasa kile chenye umepakisiwa, umesaidiwa na Senior Dave. Mafansi wamekusaidia pia. Na wewe utakapopata yule mwenye ako katika hitaji ni umsaidie. Maana wewe pia umeweza kusaidiwa.
Nawe usisaidiwe, alafu ifike wakati usafua samaki, umefua, umejaza, alafu unyime kupatia mtu hata kumbu. It will be very bad. But I don't think kama Wamboi utakuwa na roho kama hiyo. Maana yale yenye umepitia, mahali umetoka na mahali umefika, I don't think kama itafika a time usahau kama hao wengine wenye Senior Dave aliwasaidia, akawapatia neti ya kufua samaki, akawaambia sasa, angalia, maji ndiyo haya, neti ndiyo hii, kurusha ni hivi tunafanyanga kila siku. Akawafundisha na bado wakatoka hapo wakarudi wakisema there is nothing which is here, it's only just acting, I don't know what here and there. Midomo mirefu tu kwenda mbele, they don't know what they are doing. Lakini nashukuru maana wengine wamerealize, walipokaa chini wakajua no, we are not doing it right. Hatuwezi kutukana mkono ambao umetulisha. Hatuwezi tukampatia sasa zawadi ni mateke. No. They realized back na wakaomba msamaha. Na tukasema wasamee. Lakini Wamboi, kazi sasa kwako. Kazi kwako. The platform is good, the platform is nice, and you are growing fast. Remember, siku baada ya nyingine, unapoplani kazi yako, mkumbuke Mungu. Pray, mlete Mungu kati ya kile ambacho unataka kukifanya. You will see how you will succeed more and more. Nasi mafans, wale wenye tulikuwa katika kumotivate Wamboi, nawashukuru nyinyi nyote sana sana. Na wale ambao wameweza kujitolea katika kumtumia fedha na kufanya any effort ili tuone kuwa Wamboi amerudisha the smile on the face. Actually, I thank you a lot. Maana mmesaidia, you've done a lot. You know, your effort must also be appreciated. Because you know, sometimes amuwezi mkakuja mkaonekana mkisema mimi nimefanya hiki, mimi nimefanya kile. Somebody may think that there is nothing you are doing, but you are doing a very wonderful job. I personally know unafanya kazi nzuri sana. Senior Dave apate credit, kazi nzuri kusaidia, thank you. Na pia nyinyi mafans, tunawashukuru na tunawapenda. Hata kurudisha smile on Wamboi's face, it's all because of your effort. That is why nimetoka kazini late, lakini nikasema no, haitaisha. I must come here and tell you thank you because I knew what was going on. Ni nini? Nani ameweza kuongea na Wamboi? I know, I have the update. The encouragement messages umeweza kumwandikia, thank you. It's not just for granted. You can see now, she is smiling. Anafurahi. It's not like yesterday, machozi, machozi. But we thank God. Na ile kitu chenye tumempangia aweze kupata kidogo kwa ajili ya kumsukuma ili akiendelea kutengeneza the platform iweze kuwa na nguvu, bado it's there. Tunashukuru wale ambao mumeweza kuweka that effort ya kusaidia mpaka mahali tumefika. I'm very sure in a short while tutaenda kukuja tuwaambie this is what we have gathered na hiki ndicho kinachoendelea. Na mtaona every day, every day Wamboi will remain happy. Yes, I've told you. Because I personally can see the potential in this girl. She is very intelligent. Ni mtu mwenye anajua chenye anafanya. Ni mtu mwenye anajua kuzungumza na kuongea na watu. Hiyo peke yake ni kipaji ambacho amepatiwa na Mungu. Tunashukuru. Ndugu zangu, hata mimi I'm humbled na kuwashukuru kwa sababu ya ile effort ambayo umeweza kunipatia katika channel yangu, na kama huja subscribe, naomba subscribe ili tuendelee kuungana pamoja na tuendelee kufanya kazi pamoja. Ndugu zangu, Muwe na usiku mwema, tukutane tena siku nyingine kwa ajili ya video zingine. Wamboi, tutaendelea kuwa na wewe mpaka mwisho, mpaka tuone umegrow na umesimama vizuri. That's when tutasema thanks to the God, naendelea hivyo hivyo. Muwe na usiku mwema.